Vipi shemeji yangu? Vipi, mbona hayai vipi?
Mume wangu toka jana hajarudi mimi. Hata sijui mume wangu yuko wapi. Nampigia simu yake haipatikani.
Hajarudi?
Yaani hata sielewi shemeji yangu, nimechanganyikiwa mimi mume wangu mimi nampenda jamani shemeji. Naamini kupona kuja huku kwako au yupo kwako shemeji?
Kwangu mimi huko hayupo.
Mungu wangu. Hata kupo wapi sasa jamani, eh?
Sikia shemeji yangu, mimi nitamtafuta, wewe nenda nyumbani.
Shemeji mume wangu. Sijui mume wangu pana tatizo gani, mimi nampenda mume wangu eti. Kuna sio kawaida yake mume wangu. Muda tu ukifika lazima arudi nyumbani. Sasa mpaka sasa hivi mimi sijui hata wapi alipo.
Haina shida shemeji yangu, haina shida, mimi nitamtafuta.
Sasa tuko wapi? Hapa amekuaga kuna sehemu ameenda.
Sikiliza nikwambie kitu. Niachie mimi. Swala hilo mimi nitalimaliza.
Mimi siwezi kuamini, naenda kuangalia vituo vya polisi vote mimi naenda, mimi siwezi kuelewa.
Sikiza shemeji yangu, nisikize mimi, si ndo mshenga wako. Nisikize mimi. Mimi nenda nyumbani, mimi nitamtafuta, haina shida yoyote.
Tutamtafutia wapi shemeji yangu?
Nenda nyumbani kapumzike.
Mungu wangu.
Shemeji. Shemeji.
Wewe ndugu yangu huyu katoka.
Hey, upo huku?
Niko huku, ni kama niko jela tu mwenzako.
Baba, kuna matatizo. Mke wako mkutana njiani anakutafuta.
Nini tena? Ah. Mwanangu yule jamani. Ah, sio nitamjibu nini hivi?
Hapo mbona matatizo wewe?
Sio matatizo huyu hapa alichokifanya kachukua nguo zangu kaziweka katika maji, kazianika hapo kwenye kamba uone.
Anasema nenda polisi.
Polisi? Mungu wewe. Ah, amenikuta haya. Sasa sio inafanya kwenda nyumbani na kanga na itakuwa tatizo.
Wewe mbona matatizo wewe?
Nitafanyaje ndugu yangu, nitafanyaje?
Hii jamani. Yaani wewe una matatizo kweli wewe.
Huyu kafanya makusudi bwana, analazimisha mimi nilale, ndio maana kaziweka nguo. Ah. Nimeelezwa.
Polisi nakuaje ndugu yangu?
Ah, sasa wewe hapo cha kufanya mzuie asiende polisi.
Kweli?
Mzuie, msaidie ndugu yangu.
Yaani wewe mbona matatizo jamani wewe?
Kweli lakini sasa hii imetokea kidharura tu. Yaani wewe na force kwamba nilale hapa hata kama mambo ya zamu. Kwa kaona huyu mkomoje huyu, kachukua nguo kwenye maji bibwi.
Alafu basi pa sawa, pambana.
Ah, ndugu yangu, kama niko jela. Yaani kama niko jela kabisa. Ndoa mbili za matatizo. Ni still ndugu yangu sija kajua kama niko huku. Mimi ndio sasa nitachukua kanga niende nyumbani sitakuwa balaa zito.
Jamani.
Itakuwa balaa bora hivi. Nisubiri nyeuke ndio nitoke.
Basi sawa, mimi naenda.
Haya, sawa.
Haina shida.
Haya ndugu yangu, kuliko kumbuka niko jela.
Basi sawa, haina shida.
Haya bwana. Mke wangu.
Mume wangu.
Ah, yani da, samee mke wangu. Da, pole sana. Pole pole kwa yote. Pole pole sana.
Mume wangu.
Yaani pole pole mke wangu. Najua tu. Najua jinsi ulivyoteseka, najua. Pole jamani, pole pole.
Vipi babangu?
Ah, mimi niko salama usalimini kama unavyoniona. Pole, niliwaza kweli kuhusu wewe. Yaani mimi niko salama, sijaumizwa popote.
Mzima tu. Jamani, hata siamini.
Yaani sina shida yoyote. Sina shida yoyote mke wangu, pole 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 kwa yote. Pole kwa yote yaliyotokea. Unajua ni nini? Yaani sisi unaona niko vizuri. Tumeenda tuzingiziwa kule. Rafiki yangu ananiambia tuenda zingiziwa, kuna sehemu tutapata ajira. Tulikuwa tunaongea na boss pale, tumeongea naye. Boss akasema basi nipeni mwezi huo mmoja ndio mtakuja kuanza kazi hapa. Ha? Taka tuondoke, mvua hiyo. Imenyesha mvua kubwa kweli kweli. Unajua kule zingiziwa miti miti ni mingi. Basi ndo tumelala barazani kwa mtu. Ndio hivi tuna asubuhi tena ndio hii nanyanyuka ndio narudi zangu huku.
Sasa lakini mume wangu wewe umeshindwa kunipigia simu kweli?
Mke wangu, simu yangu mimi nitamani kukupigia simu, lakini simu yangu mimi ilizimika chaji. Si unajua tuna betri linasumbua.
Ah, basi. Pole pole babangu. Pole.
Sawa.
Manzaro mrudi mzima, mimi nashukuru tu Mungu.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Nakupenda, nakupenda. Ah, pole. Nilijua huyu hawezi kulala, hawezi, sima hawezi.
Pole mume wangu.
Alafu isitoshe mimi sijawahi kulala nje. Sijawahi.
Yaani mume wangu nimepata shida mimi siku nzima nakaa nafikiria huyu mwanaume nini kimemkuta.
Najua usingeweza kulala na lalaje, mimi sipo. Hata mimi mwenyewe sijalala, ninawaza. Mimi kaa hivi nawaza usiku kucha. Hapa ninaenda hapa, unibandikie maji ya moto, nioge, ndio angalau mwili wangu utakuwa na amani.
Mungu wangu.
Yaani nimechoka.
Asante Mungu, maana yaani Mungu leo sana.
Hapa kituo kidogo cha polisi. Maana watu huyo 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 huyo. Kumbe mgombea wetu diwani mwizi kakimbia. Sasa kama diwani mwizi, sisi raia wa kawaida tunakuwaje?
Sasa naye kwa nini anaamua kuwa mwizi ajidhalilisha?
Huyo.
Sahi.
Salama, karibu.
Asante. Bwana mkubwa. Tulie. Shoga yangu mimi naitwa mimi mke mdogo huyo bwana.
Sawa, karibu.
Kila siku nikimwambia nipeleke kwa bi mkubwa mtambulishe tujuane, bwana huyo hataki. Ananiambia kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa, simuelewi. Panga zamu, bwana huyo hataki. Sasa kweli hebu nisaidie, hiyo sheria kweli ya ndoa?
Mume wangu,
Tuongee kidogo kwanza. Twende tuongee kidogo.
tuongee hapa hapa.
Twende tuongee kipindi kidogo.
Raha ya kuolewa uwe na mumeo, raha ya mitaala tupangiwe zamu. Bwana huyo hataki kupanga zamu. Kila siku ananiambia kesho, mara kesho kutwa, mara nipe siku 3, mara siku 7. Nikaona kama mimi mwenyewe najiweza kwa vyovyote, nije tu kuja kujitambulisha, mimi ndio bi mdogo naitwa.
Nadhani umemsikia.
Hebu tuzungumze kidogo. Tukazungumze kidogo.
Tuzungumze nini? Naomba tuongelee hapa hapa. Si umemsikia alivyokuwa anazungumza?
Sasa usiende huko kwanza. Usiende huko kwanza. Tuongee kitu kwanza.
Mume wangu, mbona una pressure? Huyu kaongea hapa hapa. Kwa hiyo mimi naomba mimi na yeye tuongee.
Sasa usijibu kwanza, njoo tuzungumze. Tukazungumze kidogo. Ila amni umekosea sana lakini. Umekosea sana bwana.
Msikilize mkeo anachokuuliza, mimi nani? Na wakati unatoa jibu hilo, kumbuka Mungu na ardhi vyote shahidi vinatusikiliza na vinatuangalia. Toa jibu, mimi nani? Hapa nataka jibu.
Mume wangu, huyu ni mkeo, si ndio?
Ndio hilo nataka tukazungumze kwanza.
Huyu mume.
Kiukweli ukweli kabisa. Mimi ukweli mimi nimeoa. Nimemuoa na yani ilitokea tu hivyo, ndio hivyo nikawa nimemuoa. Naomba unisamehe sana. Ila mimi nilikuwa nashindwa jinsi ya kukwambia. Nilikuwa napata kigumizi na kuogopa. Kila nakwambia muone nastuka. Kila nakwambia muone alikuka. Kutaka hivi kwa sababu katukosea huyu. Hakutakiwa aje akwambie wewe. Itakuwa mimi ndo nije nikwambie mimi mwenyewe.
Wala inaje.
Umekosea, umekosea kweli.
Naomba unyamaze, naomba tu unyamaze. Sawa. Mimi sishangai kwa mtoto wa kiume kuoa. Mimi nadhani wewe mpaka umeamua jukumu la kuoa unajiweza, si ndio? Na mimi sijui mwanamke umeoa kwa muda gani, sijui.
Miezi mitatu sasa hivi, miezi mitatu sasa hivi.
Na sisi pia miezi mume wangu, msikize nikwambie.
Ila nimekukosea mimi.
Kwenye maneno sisi kuoa wewe wake wawili kama unajiweza ni sahihi kabisa. Hata ukioa zaidi ya hao wawili inaruhusiwa. Kikubwa wewe unajiweza tu. Na mume wangu mpaka umeamua kuoa mke mwingine, basi unajiweza. Mimi na imani haja zangu utazitimiza na zako utazitimiza.
Ila usichukie, lakini nimekosea kweli.
Wala mimi sijachukia.
Nimekukosea lakini.
Kila dhuruba unakutana naye kwenye ndoa, mimi na imani utavumilia. Kwa sababu ndoa ni uvumilivu. Tunalijua hilo.
Fahamu, ila tu kuvumilia sio tatizo. Tatizo inatakiwa haki iwe sawa. Kwako nyama, kwangu nyama. Kwako samaki, kwangu samaki. Kwako Msomali, kwangu Msomali. Ni habari za kubezi upande mmoja, eti bi mkubwa nimeanza naye maisha, nimetoka naye mbali, sijui nini nini, sijui nini, habari hizo mimi kwangu sitaki.
Bi mdogo, mpaka umeamua kuolewa na unajua kabisa bwana kama mwanamke, nadhani utapambana na kila hali, utakubaliana na kila hali, utavumilia kila shida iliyokuwa ndani ya ndoa. Sheria ya ndoa ni kuvumilia.
Unanisikia bwana, mbele ya mkeo.
Sasa usiongee hivi, huyu si ndio mke wangu mkubwa? Sasa mbona usiwe mkali sasa?
Naongea wazi. Naongea wazi, naweka mambo bayana. Siku hizi utandawazi. Nikicha kicha kitu gani? Shoga, ukaenda kuna unajua. Sheria zake tunazijua. Haki bibi.
Kwani umekuja kuleta mgogoro au umekuja kujitambulisha?
Kwa kuja kunitambulisha. Maana kila siku unaona.
Sawa, mimi nimekusikia.
Sasa usiongee hivyo.
Sawa. Ina maana yeye amevumilia, amechoka, ndio maana amefika hapa. Unaona? Na sheria ya ndoa, sheria ya mitaala inatakiwa zamu. Pengine zamu alikuwa haioni, ndio maana amefika. Kwa hiyo mimi mume wangu ninachokuomba, zamu ianze leo hii.
Eh? Niwacha kwanza nikae nyumbani kwanza.
Unajua mkeo kafanya jambo
Kama baada ya wiki mbili. Ngoja kwanza nikae nyumbani. Alafu tutafanya hivyo. Mimi ninachokuomba isiwe leo leo. Wacha huyo aondoke kwanza. Baada kama ya wiki mbili hapa za kujifikiria fikiria ndo nitaenda ni kwake.
Naomba unielewe mume wangu. Zamu ianze leo.
Basi wewe tangulia.
hapo tushapewa ruksa mimi na yeye bibi bwana, tutangulie tuongozane twende.
Sasa tangulia basi bwana.
Mimi nenda kukusubiri pale kona na ukichelewa nakupata.
Oha.
Ah. Hadi.
Hivi ndio yani.
Sawa vipi? Naona sasa hivi unajiachia tu mwenyewe. Unajiachia tu.
Hatari, hatari na nusu. Mambo yameshakuwa hivi, neema.
Au unajimwaga nyumba nzima yako. Hii jamani.
Hatari.
Unatambaje? Vipi?
Hatari, hatari kabisa. Niko huku sasa siku hizi zamu. Kule siku mbili kwa bi mkubwa na hapa siku mbili.
Mwambie bi mkubwa.
Mimi niko nyumbani. Namsaidia bi mkubwa shughuli zake za pale nyumbani. Umeona bwana? Huku nawaza mke wangu utamwambia lini kama mimi nimeoa? Mke wangu utamwambia lini kama nimeoa? Namuonea huruma mwenyewe maskini.
Hii jamani.
Sasa bi mdogo sio mkorofi mkorofi huyu. Vupu ti huyu kavamia. Kujitambulisha mwenyewe. Alipika mimi kwanza wewe kama pa leo limeisha. Unaona hapa mbele yako mimi mke mwenzio.
Ai.
Mimi hapa sielewi kwa kataa nataka, kubali nataka.
Ni kweli lazima mwambie yule bi mkubwa, unajua lazima mwambie.
Ndio. Tepeta kaka kama nimemwagiwa maji. Hoi, yani hoi ile hoi. Nafanyaje hapa kukataa nataka, kukubali nataka, kumfukuza na nashindwa, kashatuvamia. Bi mdogo bwana anajitambulisha bwana. Mimi nimekuja, mimi mke mwenzio. Oh, nimetepeta. Kajua hapa leo huyu atafuta mkono huku, atafuta mkono nishane katikati.
Ndugu yangu
Bahati nzuri mke kwa kaona amani. Hivi.
unapenda mseleleko.
Ndio. Bi mkubwa mwenyewe akaniambia sasa itabidi upange zamu ndio haki. Kule nenda kale siku mbili kwa vile ni mke wako. Na hapa na siku mbili kanilaishia yani kanilainishia jamani.
Jamani. Jamani. Unapenda mseleleko. Nyumba ya kupanga. Unapenda mseleleko.
Wewe. Wala baadaye.
Tutakutana kijiweni ndugu yangu.
Pale pale. Mimi navaa tu juu nakuja.
Tutakutana kijiweni.
Navaa tu juu nakuja.
Basi sawa.
Haya poa ndugu yangu.
Poa. Haya. Haya poa. Nimekuja.
Shemeji, nikwambie kitu shemeji yangu. Kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Maana wewe ndo shemeji yangu. Upande mwingine wewe ndo mshenga wangu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo mimi sina haja ya kuficha jambo, inabidi tu nikwambie. Mume wangu mimi najua kama ameoa. Hilo nalijua kabisa. Na wala sina kinyongo kwenye hilo. Lakini pia ameoa bila mimi kuniambia. Lakini hilo sio swala sana, kwa sababu ameoa, ametimiza nusu ya dini. Mimi sina pingamizi kwenye hili. Sina pingamizi kabisa. Kama imani yetu sisi inavyotuambia. Kwa sababu mimi hata kama ningesema nimzuie siwezi. Yule pale ni mwanaume tayari. Nikisema mimi nimzuie asioe, atatoka tu nje ya ndoa. Na Mungu hilo swala halipendi. Kwa hiyo hii swala ambayo yeye ameamua kuoa ni jambo zuri tu. Tena mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ametimiza nusu ya dini. Ila tu nakuomba shemeji yangu uzungumze naye, aweke zamu. Sawa?
Sawa.
Kama kule ni siku mbili au siku tatu, na kwangu pia hivyo hivyo.
Maana ndo sheria ya dini inavyotakiwa. Atupende sote, mimi bi mkubwa na yeye bi mdogo. Mimi wangu akitoka hapa namwombea dua, akitoka mnamwombea dua, na pia akirudi namwombea dua, apate kutulinda sisi na kutustiri sisi na azidi kutupenda.
Ni kweli shemeji yangu. Nilijua kwa hili utanichukia shemeji yangu. Haina shida, mimi nitakaa chini nitaongea naye.
Yaani yule pale angekuwa kama ni awala sawa, lakini yeye ametimiza nusu ya dini. Sasa kwa nini nikuchukie? Siwezi kufanya hivyo hata siku moja. Yaani mimi hapa moyo wangu uko mweupe kabisa. Na vile vile umetumia vile vile ubinadamu, umepeleka barua kwa yule mwanamke kule. Yule sio awala, ni mke. Na amani tupu kwenye moyo wangu. Tena namuombea heri tu, atulinde mimi na mke mwenzangu na mume wangu vile vile. Anapotoka basi mguu wake wa heri, na anaporudi mguu wake wa heri vile vile.
Nitaongea naye tu, haina shida shemeji yangu. Sawa? Basi mimi naenda.
Karibu.
Haina shida. Haina shida.
Haya, poa bana.
Ah.
Odi.
Karibu.
Sasa hivi.
Salama, karibu.
Hivi filamu yetu tunamkuta?
Yupo.
Shoga naona unapika.